فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ninaumwa na imenibidi kwenda hospitali, na nilipokwenda hospitali niliambiwa nipandishe nguo juu, na daktari alikuwa wa kiume, akaniamrisha nivue nguo ili aniangalie huku nikiwa na saumu. Je, saumu yangu bado ipo? Jawabu: haya ni matokeo ya wanawake wa Kiislamu kukubali kudhalilishwa kwa kulazimishwa kuingia kwa madaktari wanaume. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka ya staha baina ya wanaume na wanawake na akawajibisha ihifadhiwe na isikiukwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wa wanawake wa kiumini, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasioneshe mapambo yao na urembo wao isipokuwa kwa waume zao, au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna, mpaka mwisho wa aya, au kwa baba zao au baba za waume zao au watoto wao au watoto wa waume zao, mpaka mwisho wa aya. Akaonesha Subhanahu wa Ta'ala ni wepi ambao mwanamke anaruhusiwa kuonesha mapambo yake kwao na urembo wake. Bali mwisho wa aya Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanamke hata kupiga miguu yake chini ikiwa amevaa vikuku vinavyovaliwa juu ya vifundo katika miguu, ili sauti yake isisikike na wanaume. Vikuku ambavyo havionekani, vimehifadhiwa na nguo. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin, wala wasipige miguu yao chini ili vijulikane vile wanavyovificha kati ya mapambo yao. Na wanachuoni wa tafsiri wamesema hapa inakusudiwa vikuku, yani zile bangili ikiwa za dhahabu au za fedha ambazo wanawake walikuwa wakivaa juu ya vifundo katika miguu yao. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni mrejee kwa Allah enyi waumini nyote ili mpate kufaulu. Hii ni aya 31 katika Surat An-Nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka hii ya heshima na staha baina ya wanawake na wanaume ajnabi wasiokuwa maharimu zao, na akawajibisha ihifadhiwe. Leo vipi mwanamke wa Kiislamu anakwenda hospitali na anaambiwa aingie kwa daktari mwanamume peke yake, anaingia bila dharura yoyote, na kwa maradhi gani? Pengine anajipu tu, basi anakwenda anakubali daktari akamkashifu mwili wake, amuoneshe katika mwili wake yale ambayo haimfalii kuyaona isipokuwa mumewe. Waliyadhu billah. Kukubali wanawake wa Kiislamu kujidhalilisha kiasi hiki ndio sababu ya wao kuwekewa madaktari wanaume. Kama wangeshupaa wakawa imara, wasiyumbishwe na taratibu hizi zisizosimama juu ya misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu, basi bila shaka wangewekewa madaktari wanawake, wasingewekewa madaktari wanaume. Lakini wenyewe wamejidhalilisha. Mwanamke wa kiumini wa Kiislamu aliyekuwa imara na aliyekuwa hayumbishwi kabisa na taratibu hizi zisizokuwa za kisheria hakubali kabisa kuingia kwa daktari mwanamume. Maulama kwa ajili hiyo wameweka masharti ya mwanamke kutibiwa na daktari mwanamume. Awe anaumwa ugonjwa ambao hauna budi utibiwe wakati huo, ugonjwa ambao haustahimiliki. Kama hakutibiwa wakati huo, anajihofia maisha yake au anajihofia kupata madhara makubwa ambayo hayavumiliki. Sharti la pili, pawe hapana daktari mwanamke Mwenye kuweza kuyatibu maradhi hayo, au hakuna kabisa mwanamke, daktari mwanamke ambaye anaweza kuyashughulikia maradhi hayo kwa wakati huo. Na sharti la tatu ni kwamba mwanamke asiingie kwa daktari mwanamume peke yake, bali aingie na mumewe au na yeyote katika maharimu zake. Na katika kuangaliwa na daktari mwanamume, anapaswa asijikashifu zaidi ya sehemu inayohitajika. Ikiwa mwanamke huyu hakutimiza masharti haya, basi ajue amefanya taksiri kubwa, na hilo ni katika makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo linamkaribisha katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa inampasa atubu kwa Mwenyezi Mungu, atubu kwa Allah tauba ya kweli, na azimie kutorudia tena kosa kama hili. Na kwa mujibu wa wenye ilmu, la usalama kwake katika hali kama hii ni kuirudia siku yake hii, kwa maana kuilipa siku hii ambayo amefanya jambo hili. Wallahu aalam.